Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ghurri ma yamin, amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ayuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kunako jambo tukufu la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Watukufu wa Islam, hutuba yetu ya leo itatukumbusha katika mambo mawili yanayohusiana na ilmu taqwa, yanayofungamana na jambo kubwa la uchamungu. Jambo lenyewe ni tarkul manahi na fi'lu ta'at, ni kuyaacha makatazo tulokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya yale ambayo kwamba yanazingatiwa ni katika taa. Na ndani yake yako mengi ambayo kwamba tunapaswa kuyafanyia kazi ikiwa itabainika kwa kila mmoja miongoni mwetu ni mwenye kuwa na mapungufu katika mambo hayo. Muislamu unatakiwa utambue kwamba dini yako imegawanyika kwa ujumla wake katika mambo mawili. Imma itakuwa ni kuyaacha makatazo, wal akhar fi'lu ta'at, ni kuacha yale ambayo umekatazwa na kuyafanya yale ambayo umetakiwa kuyafanya. Na hili jambo la kuacha yale ambayo kwamba tumekatazwa ni jambo ambalo kwamba lina uzito mkubwa ndani yake kuliko kuyafanya yale ambayo tumeamrishwa. Na yale tuliokataa, mambo ambayo kwamba wale watakaokuwa tayari kuzikubalisha nafsi zao, kuzikubalisha akili zao, kuamini kwamba anaweza kuyaacha mambo hayo. Na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha katika mafundisho yake kwa kusema, almuhajiru man hajara sua walmujahidu man jahada hawahu, yule ambaye anazingatiwa ni mwenye kuhama hijra kutoka pahala kwenda sehemu ya pili, mwenye kuhama hijra iliyokuwa na uhakika, hijra iliyokuwa na faida kwake, ni yule ambaye mwenye kuyahama yale yaliyokuwa mabaya, na yule ambaye anahitaji kupambana kwa ajili ya dini yake. Kwanza mapigano na mapambano yaliyokuwa bora ni yeye kupambana na matamanio yake. Hivyo yale tulokatazwa katika Uislamu yako mengi na yanapaswa Waislamu kuyafahamu. Katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi yake iliyopokelewa an Fudala ibn Ubaid qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hijjati alwadaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema alipokuwa katika hijjatul wadaa, ala ukhbirukum bilmu'mini, je, nikupeni habari kuhusiana na mtu ambaye ana sifa ya imani, mtu ambaye ni mu'mini iliyekamilika imani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtaja muumini ni mwenye kuwa na sifa hizi tunazokwenda kuzitaja, ni yule ambaye man aminahu nnasu ala anfusihim wa amwalihim, Ni yule ambaye matendo yake, maisha yake, utaratibu wake wa kawaida, watu wasiokuwa yeye wananufaika kwa kupata utulivu wa nafsi zao na mali zao. Kwa maana wewe leo Muislamu hautakiwi ukawa ni sababu katika jamii yako kuwa ni mtu utakayepoteza amani ya ndugu yako. Wewe Muislamu hautakiwi katika jamii yako kuwa ni mtu ambaye kwamba utakuwa ni sababu ya kuhatarisha mali anazomiliki ndugu yako. Ukiwa na sifa hiyo na ukaishi hivyo, basi wewe unazingatiwa ni katika wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza hawa ndio waumini. Lakini Mtume akaendelea kusema, walmuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ambaye imani yake imekamilika ni yule Muislamu ambaye Waislamu wenzie watasalimika kutokana na ulimi wake, watasalimika kutokana na matendo ya mikono yake. Lakini Mtume akasema, walmujahidu man jahada nafsahu fi taa, na yule ambaye anahitajia kupambana kwa ajili ya dini yake, mwenye kuifanya jihadi iliyokuwa sahihi ni yule ambaye atakayeipambania nafsi yake, kuirejesha katika taa, kuirejesha katika misingi sahihi kila wakati ambao nafsi yake inakuwa ni yenye kutereza katika eneo hilo. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walmuhajiru man hajara alkhataya wadhunub, na yule ambaye anadai kwamba yeye ni muhajir, hijra iliyokuwa bora, iliyokuwa sahihi, iliyokuwa imara na yenye kuleta faida katika maisha yake, ahakikishe ameyahama yale madhambi anayoyafanya. Kwa haya ni mafundisho ya Uislamu ambayo ukiyatazama mambo ambayo ni katika upande wa makatazo ni mambo ambayo tunaishi nayo katika maisha yetu ya kawaida. Tuko baadhi yetu ni sababu ya kupoteza amani ya ndugu zetu. Tuko baadhi yetu ni sababu ya kupoteza amani ya mali wanazozimiliki ndugu zetu. Kwa hiyo lazima Waislamu tujikague katika hili ili tuingie katika kundi ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameliashiria kwamba ni kundi lililokuwa bora. Wa innama annaka innama ta'si llaha bijawarihika, si Waislamu ni katika watu ambao tunamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na viungo vyetu, viungo ambavyo hiya ni'matun min Allahi wa amanatun alaina, ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Mwenyezi Mungu kutupa macho ni neema, Mwenyezi Mungu kutupa masikio ni neema, Mwenyezi Mungu kutupa ulimi ni neema. Viungo vyote ambavyo Mwenyezi Mungu amekupa katika mwili wako, kupitia viungo hivyo unaweza kuyafanya majukumu yako yanavyotakiwa, basi unatakiwa ujue kwamba hiyo ni amana na ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Fasti'anatuka bi ni'mati llahi ala ma'siyatihi ghayatul kufrani, hakika kuvitumia viungo vyako katika kwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, huku ni kuchupa mipaka katika kutumia neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu ametupa viungo ambavyo aghlabia maasi kwa ujumla wake yanatokana na viungo hivyo. Miongoni mwa viungo hivyo ni macho, yana maasi ya kutazama na mengi yanayotokana na kusababishwa na macho. Lakini pia Mwenyezi Mungu ametupa masikio, ametupa ndimi, ametupa tumbo, ametupa tupu na ametupa miguu na viungo vingine. Hivi ni viungo ambavyo aghlabia maasi, matatizo, mabalaa yanatokana na viungo hivi. Watukufu wa Islamu, hutuba yetu hasa imelenga katika kiungo kimoja ambacho ni al-lisan. Ni namna gani utautumia ulimi wako kuwa na kheri kwako wewe na usiwe dhidi yako. Wengi walioangamia waliangamia kwa ndimi zao. Firauni ameangamia kwa ndimi yake pale aliposema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo bwana wenu, mimi ndiyo Mungu wenu. Ulimi wake ulikuwa ni sababu ya yeye kuangamia, na mfano wa wengi ambao wameangamizwa kupitia ulimi wao. Ndimi zetu ndiyo sababu ya kupoteza amani yetu. Wako watu wametumia ndimi zao Katika kuwatukana na kuitukana mamlaka kwa namna walivyoweza, ikawa ni sababu ya kupingia katika matatizo. Kwa hiyo Muislamu, unachotakiwa jambo kubwa na la msingi katika maisha yako, hakikisha unauchunga ulimi wako, kwa sababu ulimi huo utakuwa ni dhidi yako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama anasema, yauma tashhadu alaihim alsinatahum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Itafikia wakati utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kutajiwa mambo yako uliyoyafanya. Pale utakapogoma, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku hiyo ya Kiyama, ndimi zetu na viungo vyetu tulivyopewa vitakuwa ni sehemu ya kututolea ushahidi juu ya yale tuliyoyafanya. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha quri'a alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ghurri ma yamin, amma ba'd. Watukufu wa Islam, tumepewa neema ya kuwa na ulimi wenye kutamka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa innama khuliqa laka litukthira bihi dhikra Allahi Ta'ala, hakika kiungo hiki cha ulimi umeumbiwa wewe ili kupitia kiungo hicho uwe ni mwenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tilawatu kitabihi, na kusoma kitabu chake cha Qur'ani. Wa turshida bihi khalqa Allahi Ta'ala, na kupitia ulimi wako uweze kuwaongoza wenzio ila tariqihi, katika njia iliyokuwa sahihi ya kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tudhhara bihi ma fi dhamirika min hajati dinika wa dunyaka, lakini umepewa ulimi ili kupitia ulimi huo uweze kuyadhihirisha na kuyapambania yale ambayo kwamba ni mahitaji ya dini yako na ni mahitaji yako kuyapata katika dunia yako. Tastamaltahu fi ghairi ma khulika lahu faqad kafarta ni'mata Allahi fihi, pale ambapo utakapoutumia katika maeneo ambayo sio sahihi wewe kuyatumia, maana yake unaupeleka ulimi wako katika kuzipinga neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Ihfadh lisanaka wasta'id min sharrihi, uhifadhi ulimi wako na uutumie ulimi wako katika kukulinda na shari zinazotokana na ulimi. Innal lisana huwa al-aduwwu dhabih, hakika ulimi ndo adui pekee anayekuangamiza wewe. Wazni al-kalama idha nataqta bimajlisin, unapotamka maneno yako katika maeneo utakapokuwepo, yapime yale maneno yako, pima uzito wa maneno yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, unapotaka kufanya jambo lolote zingatia mwisho wake. Unapotamka neno hilo au unapotaka kutamka neno fulani, zingatia yale matokeo yatakayokuja baada ya neno hilo. Fa in kana khairan famdi, ikiwa hayo maneno utakayoyazungumza yatakuwa na kheri na wewe, basi yafanye. Wa in kana sharran fantahi, na ikiwa yana shari na wewe, basi yaache. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa kipimo sahihi ili tusiingie katika matatizo, ili tusiingie katika changamoto ambazo tutakuwa tumejiingiza katika matatizo yetu, matatizo hayo kwa mikono yetu. Anachotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila tunachokifanya, kila tunachokiongea, unatakiwa uonje uzito wake na maumivu yake kabla ya kukitamka. Baada ya kufanya hivyo, utakuwa ni mwenye kufahamu kwamba hicho ulichokisema ni sahihi namna gani na kitakuwa kina kheri na wewe kwa namna gani.
Wa kana min duai Sayyidina Daud alayhi salam, katika dua alizokuwa akizitumia Nabii Allah Daud katika namna sahihi ya kutumia ulimi, alikuwa akitumia ulimi wake katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia maneno manne na amlinde na maneno manne. Katika dua hii ambayo Sayyidina Daud ameiomba kumuomba Mwenyezi Mungu, kuna mafunzo makubwa namna gani tunatakiwa tuutumie ulimi katika jambo ambalo ndiyo kazi yake, nako ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Daudi alikuwa akiomba mambo manne, anasema as'aluka lisanan dhakira, akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe ulimi wenye kumtaja, wa qalban shakiran, na moyo wenye kushukuru neema alizopewa na Mwenyezi Mungu, wa badanan sabiran, ampe mwili uliokuwa na subra, wa zawjan tuinuni fi dunya wa akhirati, na mke ambaye atakuwa anamsaidia katika hali zake za kidunia na akhira yake. Na katika mambo aliyokuwa akitumia ulimi wake kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa akisema fa inni a'udhu bika min waladin yakunu alayya sayyidan, ya Rabbi, ninakuomba nipe mtoto ambaye hatokuwa bwana kwangu mimi. Maana yake baba ukawa huna sauti kwa mwanao. Alikuwa akiomba dua hii, huyu ni nabii anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua hiyo. Wa min imra'atin tushayibuni qabla waqti almashibi, nilinde na mwanamke ambaye atanitia mvi kabla ya wakati wa kuzipata hizo mvi. Haya, hizi ni dua ambazo Nabii Allah Daud aliutumia ulimi wake katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimuomba Mwenyezi Mungu ampe mwanamke ambaye hatomtia uzee kabla ya wakati wa uzee. Wa min malin yakunu adhaban li wa wabalan, e Mwenyezi Mungu nilinde na mali ninazozitafuta, mali hizo zisiwe ni matatizo kwangu mimi. Wa min jarin in raa minni hasanatan katamaha, Mwenyezi Mungu nilinde na jirani ambaye akiliona jema langu analificha na halisemi. Wa in raa sayiatan afshaha, na akiliona jambo baya analieneza. Huu ni mfumo na utaratibu ambao mitume hawa wanatufundisha namna ya kutumia ulimi. Tuzilinde ndimi zetu Waislamu, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ndimi zilizokuwa njema, atupe ndimi zenye kumtaja, atupe ndimi zenye kushukuru neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض عن الخلفاء الكرام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك السميع الدعاء يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إنك السميع الدعاء. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.